Mimi swala la Mdude nasema ukweli, siumi. Polisi ndio wanaohusika na upotevu wa Mdude na waliambiwa kwa majina. Binafsi nilichukua kesi nilipeleka mahakamani, lakini jaji aliondoa akisema hatujataja namba, PF namba ya yule askari. Kwa hiyo kwa sababu hatujataja namba, kwa hiyo hatuwezi kuthibitisha kwamba yule ni askari kweli, kwa sababu askari anatambulika kwa namba.
Na wewe
Lakini sisi tulimtambua yule askari kwa sababu tunamfahamu kwa jina, tunamfahamu kwa sura, tunafahamu anakaa ofisi ya nani na alikuwepo, na jeshi la polisi likawadanganya Watanzania kwamba limeunda tume. Tume hii wananchi msiwe na mashaka, itawapa majawabu. Mpaka leo kila kitu kiko kimya. Sasa ukishaenda mahakamani kama kiongozi au kama raia au kama ndugu, na mahakama ikaamua vile, what do you think you can do? Kingine tulichokifanya ni kwamba, na ili Watanzania watasamehe, sisi tunakwenda mpaka nje, swala la Mdude halitaisha. I will fight for it. Na ndio maana popote mimi ndani na nje nimepeleka taarifa ya Mdude. Ndani na nje nimepeleka taarifa ya Mdude, na tunasukuma mekanizmu za kimataifa za kijinai na zitakuja kuchunguza. Na hili tusije tukalaumiana kwamba sio wazalendo, kwa sababu hatuwezi kuwa tunateka watu, tunapoteza watu, tunafikiri mambo ni kawaida. Kwa hiyo kuna michakato yake inavyoenda. Mimi la Mdude sitanyamaza, yani siku pale nitakapoishia mimi, yule nitakayemrithisha, moja ya kazi nitakayompa kama sijampata Mdude ni kwamba I want to find the truth of my friend.
Ni katika mazingira yapi ambayo umma unapaswa kuamini kwamba waliofanya tukio hilo ni hao uliowataja?
Mawasiliano ya simu yapo,
Na umeyachunguza?
Ndio. Kwa nafikiri nafanya kwa kubahatisha, hatufanyi kwa kubahatisha. Mtu aliyehusika yupo na alikuwa tayari kutoa maelezo, sio kwa vitu tunavyobahatisha. Aliyefanya hilo tunamjua kwa sura, na saizi wamemhamishia wapi tunajua. Amejibadilishaje sura asijulikane tunajua, sio kwamba hatujui. Kwa hiyo sisi tunachouliza polisi, kama waliunda tume na kama kweli hawahusiki, ile tume yao kwa nini iko kimya? Watekaji wanajulikana, sio kwamba hawajulikani. Wanafanyaje kazi inajulikana. Lakini wale wale ndio wanageuka, wanajichunguza huku, wanageuka na wakuta wako huku. Kwa hiyo tunachohitaji ni mahali pa kuanzia. Alafu sehemu ya pili ni kwenye masuala haya ya utekaji na upotezaji watu, tunatakiwa turidhie mkataba wa kimataifa unaohusiana na swala la enforced disappearances ili tuweze kuweka mekanizmu ya nchi kuwajibika katika hilo eneo. Swala la tatu ni mahakama. Mimi hili ni changamoto kwa mahakama kwamba mahakama nayo majaji waangalie sasa mahakama ya rufaa baadhi ya definition walizotoa sio nzuri kabisa, hazilindi watu, zinalinda wahalifu. Kwa mfano swala la habeas corpus. Habeas corpus iliwekwa kwa ajili ya kulinda raia pale wanapokuwa wamechukuliwa na kuzuiwa kinyume cha utaratibu, lakini definition sasa inayotolewa kwenye habeas corpus inamtetea na kumlinda na kumpa nguvu mhalifu anayefanya huo uhalifu kuliko kumprotect mwananchi. Kwa hiyo tungejaribu kuishauri mahakama kwamba kuna siku tu wananchi watakaa kimya.
Iweze.
Leo mimi naweza nikawa jaji, kesho nisiwe jaji, nikafikiwa na definition yangu ikafanya kazi ya kupoteza mke au mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo tunapotoa hizi tafsiri lazima tutoe tafsiri zinazolinda katiba, zinazolinda uhai, zinazolinda wananchi na kuchochea uwajibikaji.